Ni kulipa au sio? Nilikuwa nimekuuliza katika utangulizi wangu, nilizungumza mengi kuhusiana na talanta chipuka za mchezo wa vikapu nchini. Kuna jamaa ambaye amebarikiwa na kimo, jamaa karibu aanze kufika zile nyanya za kule juu. Maana akifanya hivi mkono atashika kule juu. Ni Roni Gundo, au sio?
Gundo Gombe, yeah.
Bado unacheza ama ulistaafu?
Ah, nasema kustaafu kidogo, ile kidogo tu.
Kidogo tu.
Yeah.
Angalia bro, nilikuwa naangalia stats zako, umetoka wapi? Naona ni kana kwamba huu mchezo basketball, vikapu, ulianza ukiwa mchanga sana ama?
Ah, la, no, sikuanza nikiwa mchanga. Mi nimeanza mpira wa vikapu high school. Yeah, form 1. Form 1 ndio nilijua hata mpira wa vikapu una exist. Yes. So
Safari imekuwaje? Yaani hiyo time mpaka sasa.
Naweza sema safari imekuwa poa, imebarikiwa. Kuanza mpira wa vikapu high school, ukiangalia level ya yenye unachezwa at international level ni late. So ni bidii imefanya tumefika kwenye tumefika, but nilianza high school. After high school tukapata scholarship kwenda US. Nikafanya undergraduate US, masters US, and then tukacheza in Europe kidogo kabla turudi. Nimechezea pia national team, so nimechezea national team for miaka kadhaa. So yeah, so journey imekuwa interesting, but yeah.
Roni, tuzungumzie kuhusu talanta ya vikapu nchini, manake umerudi, umeenda Marekani, ulisomea hapa, ukaenda Marekani. Kule Marekani US, NBA basketball is huge, kubwa sana. Ukaamua mbona ni na mimi napenda vikapu na huku mambo ni NBA, mbona nisirudi nyumbani kuhakikisha kwamba angalau pia vijana wenzangu wale na wale wachanga talanta zimeinuka. Sijui, zungumzia kidogo kuhusiana nayo.
Yeah, nasema ni muhimu sana and personally watu wengi sana wamepata opportunities za kwenda US na places zingine, but shida ni wengi wetu hatupati nafasi ama opportunities za kurudi nyumbani na kuambia watoto stories zetu ama kuwaeleza watu vile tulifika mahali tumefika. So unapata kuwa tukishatoka tumeenda, watu wengi wajui nini ilifanyikia Roni. Tunaenda tunacheza, tunakuwa comfortable, but naweza sema imekuwa baraka wa blessing kupata opportunity ya kurudi kama the technical director wa program ya M-Pesa Junior NBA program. So hiyo ndio nafasi nilipata ya kurudi na imenipatia opportunity ya kuwa involved in talent development. So it's been a blessing, na vile nimekuambia hapo awali, nilianza basketball in high school, which considering the level ya yenye basketball inachezwa at the international level is too late. So now that tumepata opportunity ya kuintroduce basketball into primary school na junior school, ni opportunity moja kubwa sana. So
Roni, tuzungumze kuhusu M-Pesa NBA, hiyo the talent search, eh?
yeah.
Mlikaa chini mkaamuaje mkuwe na hiyo program?
Yeah. So program kumekuwa na NBA imekuwa involved in Africa in different countries in many years, na ni ile ku brainstorm na kujaribu kuangalia what ways can we do to elevate basketball or the sport in general na ku open up more opportunities. Na inafika mahali kama mimi mwenyewe nimekuambia story yangu, inafika mahali the later unaanza late, kuna hiyo ceiling, kuna mahali inafika huwezi pita because ulianza late. Na ukiangalia mahali kama US in Europe, watoto wanaanza at 5 years old. So for us to compete at that level, hiyo development inafaa kuanza mapema. So vile hii partnership ilianza, hizo conversation are things that we sat down and try to figure out what's the best way to do it. Ilianza na Kufikiria tufanye high school, but high school already kulikuwa na program inaendelea na high school already it's late. And then na chenye ilichangia zaidi ni the new system ya CBC, where CBC now tuko na badala ya miaka 4 high school ni miaka 3.
Miaka 3 na.
Yeah, miaka 3 na ninth, grade 9 imerudi primary. So unapata kuwa ukingoja kuanza kucheza mpira wa vikapu high school, uko now from 4 uko na miaka 3. So it made sense kurudi junior school. So junior school ni darasa la saba, nane na tisa. So now na ukifanya basketball in primary school uko na access, wale watoto wa class 5, 4, 3 pia wanaona, wanaweza gain interest, wanavutiwa.
Wanavutiwa.
Na that is one of the things personally yenye imenigusa sana tukienda hizi tournaments in different areas where
Umesema tukienda hizi tournaments different areas, umeenda wapi na wapi?
Okay, so tournament tumefanya Eldoret, tulianza Nairobi, Mombasa, Eldoret na Kisumu. Yeah, so tulifanya hizo four regions for now.
Na kule kwingine sasa pengine manake unaweza enda Wajir, bro, kuko na talent huko.
So huko
What happens to that? Huyu jamaa inakuwaje? Manake sasa anasema nyinyi hamkuja huku kwetu bwana, nyinyi hamkuniona.
I think hiyo ni swali poa sana and oh yeah. So the reason why ni ilikuwa mwaka wa kwanza na ilikuwa more of a pilot program, so hatungeweza kuenda all eight regions. But chenye tulifanya ni bado tulikuwa na watu wetu walienda kwa hizi tournaments in these other areas, walikuwa wanacheza these high school games where tulichagua, because after hizi tournament tumechagua 50 boys and 50 girls wenye watakuwa in a camp in Mombasa on the 7th. And among these 50, E50 na include wote wote from all the other regions. So bado tuli recruit from these other regions kuangalia Talanta just to be inclusive. But that's a great question. Na hiyo tuta moving forward itakuwa all regions will be included. But this being the first year, ilikuwa more of pilot kuangalia what ni ile trial and error na ku learn from what's happening.
Baada ya kupata hawa wachezaji 50 50, sasa wachezaji watarajie nini sasa? What's the next step sasa?
So yeah, the next step, so kama Mombasa, tayari tuna mashule high schools zenye ziko na scholarships, ziko interested in giving scholarships. So moja ni kama M-Pesa Foundation, tulikuwa mashule kama high school kama Maseno and other schools that zimekuwa interested. So watakuja pale, wataangalia watoto wenye wanataka kujoin wana join high school next year, so kama grades ziko sawa na unaweza cheza, so those are the opportunities are there. But the plan mainly open up more opportunities, yeah? And the better, because kama mimi playing at the next level, kama kupata university in the US, it takes a lot of work na lazima ukuwe mzuri. So it's more of positioning our toto to be ready for such opportunities. So hatutafuti opportunity kwanza and then we get them ready. So tunawatayarisha kwanza, opportunity ikitokea uko tayari. Unaona?
Talent ziko Kenya.
Talent ziko kwa wingi. Talent ziko kwa wingi and just traveling around unaweza ona there's a lot of exciting things coming. Yeah.
Naam. Naam, ni Ronnie huyo mpenzi mtazamaji ambaye anasema bado hajastaafu, bado anapenda mchezo wa vikapu, amecheza mchezo huu wa vikapu. Huo mchezo wa vikapu ndio umempeleka mpaka Marekani. Ukisikia anavyozungumza, unajua tena ndio Kimarekani Marekani ndio, lazima bwana utilie maanani pia elimu na michezo. Kwa hivyo Ronnie, tupumue kidogo. Mpenzi mtazamaji, mitandao na kuza kauli inafungamana na ligi kuu ya Uingereza. Maanake nikuuliza, weekend siku ya Jumapili ni debi lile la Manchester. Manchester United watakuwa katika uga wao wa nyumbani, uga wa Old Trafford dhidi ya mahasimu wao, jirani zao, mahasimu wao hawa wa jadi Manchester City katika mchuano wa ligi kuu ya Uingereza. Yaani vijana wa Pep Guardiola watakuwa wageni wa vijana wa Ruben Amorim. Je, hawa wawili watakapokutana, watakapokabana koo, nani atashamiri katika mchuano huo wa ligi kuu ya Uingereza? Debi hili la Manchester, Manchester United dhidi ya Manchester City ugani Old Trafford. Punda afe lakini mzigo Ufike. Sema nasi, tapitia rafa zenu papa hapa mbashara. Naam, napumua kidogo, nimwache swaibu wangu huyu Roni apige tama la maji, lakini narejea baada ya muda usiokuwa mrefu tuzungumzie mengi.